Ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa mara nyingine tena nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awapa maelekezo mabalozi wa mashina CCM, UWT Zanzibar kumpongeza leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mpango akaribisha Singapore kuwekeza kwenye utalii, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka polisi doria kwa watalii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Baba wa kambo au wa watoto wawili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti Habari Leo siku hii ya leo ni TAKUKURU kuchunguza wizi wa madini Mererani, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi, utalii unastawi penye amani, azindua kikosi maalum cha polisi utalii, akiagiza kitekeleze majukumu kwa weledi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika mtaala wa elimu kwa watu wenye ulemavu waiva, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia kuunguruma viwanja vya Maisara leo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sheria mpya kupunguza dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika masheha watakiwa kudhibiti wachimba mchanga, habari katika ukurasa wa 15. THBUB kuyatafutia ufumbuzi malalamiko 561, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini madereva wa UN waachiliwe Ethiopia, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni TANESCO mtegoni tatizo la umeme. Profesa Muhongo ashangaa kutegemea umeme wa maji. Zitto wadau waibuka na mbinu mpya kumaliza tatizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika jamii IGP Sirro watangaza vita wanaokata viungo vya binadamu, habari katika ukurasa wa pili. Mazao mifugo yanavyofungua fursa za uchumi, habari katika ukurasa wa 22. Mwananchi limeandika mgodi ulioua mtoto Mara wafungwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwanafunzi mbaroni kwa tuhuma za mauaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi umeandika Harmonize amtaja JPM mgogoro na Diamond, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia ampongeza balozi kwa kudumu miaka 20, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuhutubia kongamano Zanzibar. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika aandika historia mpya Kigoma, habari katika ukurasa wa 7. Shaka ataka TAKUKURU kuchunguza miradi ya maji Kigoma, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango ateta na wawekezaji Singapore, habari katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru umeendelea kuandika Dr. Mwinyi avutiwa na utendaji wa CRDB, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Majaliwa aiagiza NSSF kutoa ajira kwa wakazi wa Ngomeni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Uhuru, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo. Nipashe limeandika vita vya Samia vyazaa matunda, ni kuhusu wanaoharibu vyanzo vya maji. Raia wa China anaswa akivuta lita milioni 1 kwa saa kumwagilia mboga, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili.
Gazeti Nipashe limeandika Wasira wataka vijana kuhoji mambo, kunyamaza ni unafiki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. CCM yaigiza TAKUKURU kuichunguza wizara ya maji. Habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika simulizi ya mtoto miaka 3 kubakwa kisingizio cha soda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga na Namungo muda wa hukumu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, tulitazame sasa gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan UWT yajivunia urais wa Samia, anaipaisha Tanzania kiuchumi, demokrasia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Samia nitumieni niwatumikie, aweke historia ya maendeleo nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mdeme watumishi Uvinza wachunguzwe. Habari katika ukurasa wa 5. Simu ya Rais Samia kuifungua Kigoma, asisitiza chanjo Uviko 19 kwa wanachama CCM. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika shaka TAKUKURU chunguzeni kujitoa wakandarasi wa maji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Ndumbaro aonya ufujaji wa fedha za hifadhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini katika michezo, Tanzania Leo limeandika mchezaji Uholanzi atuhumiwa kuua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi ya leo lenyewe limeandika Rais Samia unguruma Zanzibar leo, ni katika mkutano wake na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Zanzibar. Wananchi watakiwa kujitokeza kwa wingi viwanja vya Maisara kumsikiliza kupata chanjo Uviko 19. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika RUWASA yapokea bilioni 78 fedha za Uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yagawa tani 52 mbegu za alizeti Singida. Habari katika ukurasa wa 5. DCEA yakabidhi gereza la Segerea vifaa huduma waathirika dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Waitara anusa rushwa ajira mradi wa barabara za mzunguko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, lenyewe limeandika tumewasha, Pablo aanza na mzuka, arejesha mipasi. Ni 3-1 matokeo mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika dozi iendelee, Nabi atamba na Mungu acheka, makocha Simba kushuhudia vita. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni Namungo versus Yanga ni leo saa 10 kamili jioni. Ligi Kuu Bara leo ni Mbeya City versus Mtibwa Sugar, mchezo utapigwa saa 8 mchana jijini Mbeya, lakini big match ni Liverpool versus Arsenal saa 2:30 usiku uwanja wa Anfield. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Champion mikononi mwangu. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mapema tu, Pablo azipiga hesabu za Yanga, Kagere Kibu waimaliza Ruvu Shooting, aanza na ushindi wa kibabe ni 3-1. Gazeti Champion limeandika Aucho augua ghafla aachwa da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini bosi Simba avujisha siri ushindi wa Yanga. Fei Toto Mayele wala kiapo kuifunga Namungo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.